2023 naamini ya kwamba umeivuka salama. Hebu ukawe na mafanikio mengi zaidi ya jinsi ambavyo ulikuwa. Subscribe, weka on notification, tubaki pamoja. Asante. Kim Jong Un mwaka 2022 kwake ulikuwa ni mwaka ambao alitaka kuionyesha dunia kwamba ana nguvu kubwa sana ya kijeshi, hasa ya kutumia silaha za nyuklia tofauti tofauti, kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akijinadi sana mbele ya mataifa tofauti tofauti kama vile Marekani, lakini pia na mataifa ya magharibi kwa ujumla. Kwa kila ambacho kimeandikwa na vyombo vya habari kama The Times ni kwamba Kim Jong Un kwa mwaka 2022 alifanya majaribio mengi sana ya silaha tofauti kabisa na miaka mingine. Kwake sasa Kim Jong Un amemaliza mwaka na habari nyingine kabisa ambayo ni nzito ya kuhakikisha kwamba anafanya majaribio ya kombora jingine ambalo ni zito lililoweza kurushwa mpaka maeneo ya peninsula ya Korea huko na kutengeneza kitisho zaidi kwa Korea Kusini ambao kwa hakika wameshindwa mpaka kuweza kulifasili kwa namna yoyote ile ya kwamba ni kombora la namna gani. Chanzo cha news hii ambayo mimi nimekuletea ni The Times Now. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.